Mtu mmoja amefariki dunia na wengine wanne kujeruhiwa katika ajali ya pikipiki iliyotokea eneo la Msasa wilalayani Handeni mkoani Tanga. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 12 kasoro ambapo moja ya pikipiki ilibeba familia moja ambao ni baba, mama na mtoto wao wa miaka 3. Na hapa shuhuda wa ajali hiyo Ramadhani Lugendo anaeleza.
Tukasikia watu wanapiga kelele, tukasogea pale, tukaona kweli watu wameanguka, pikipiki mbili zote ziko chini na abiria wao wote wako chini. Kufika pale tunakuta abiria mmoja ameshakuwa marehemu muda ule ule, ambaye ni Kandi maarufu, Kandi Maefulo amefariki, ambaye ni mkazi wa pale pale Msasa. Amefariki na ana mjukuu wake anaitwa Sakina, naye mguu wake pale tukamwangalia, naye kaumia, mguu umevunjika pale pale. Tukafanya utaratibu wa kuwapeleka hospitali haraka, lakini yule aliyokufa ilibidi tuwaite polisi, na polisi hawakukaa muda mrefu, dakika ngapi tu wameshafika, wakambeba marehemu na kupeleka mwili wa marehemu mochwari.
Mganga wa zamu hospitali ya mji wa Handeni Edward Mhina amekiri kupokea mwili mmoja wa marehemu, na kuhusu majeruhi amesema
Walikuwa majeruhi wanne ambao ni wanawake wawili pamoja na mtoto mmoja wa kike pamoja na mwanaume mmoja. Na pia tumepokea na mwanamama mmoja ambaye amefariki, mwili wake umehifadhiwa mochwari. Kwa majeruhi watatu wameumia majeraha ya kawaida tu ya juu juu, lakini kwa mmoja ambaye ni mama ambaye ana miaka kati ya 40 hadi 50, yeye amevunjika mguu wa kulia.
Akiwa hospitalini hapo kusaidia majeruhi hao, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amesisitiza suala la kuvaa kofia ngumu kwa abiria wakiwa kwenye usafiri wa pikipiki.
Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa waendesha bodaboda wote kuchukua tahadhari hasa ya kuvaa helmet, kwa maana kama wangekuwa wamevaa helmet pengine madhara yasingekuwa makubwa kama ambavyo yametokea. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba wenzetu wa Jeshi la Polisi kutusaidia kwa hali na mali, kwa kadri ambavyo watu wanabebana mishikaki, inawezekana pengine ingekuwa ni mtu mmoja, basi madhara yasingekuwa makubwa sana.
Aliyefariki kwenye ajali hiyo ni mwananchi wa Msasa Ana Daudi, na majeruhi ni Shabani Adamu, Dickson Mwankindi, Zawadi Kione na Sakina Juma. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.